Enzi zote huwa mwingi wa furaha sana. Enzi zote mimi huwa mwingi wa furaha sana napozungumza lugha ya Kiswahili. Na huwa namshukuru Mwenyezi Mungu sana, manake si kila mtu ana uwezo wa kuzungumza Kiswahili, na si kila mtu ana uwezo wa kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha, na si eti kila mtu ana uwezo wa kufahamu Kiswahili, na kwamba ina maana kuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kweli kwa dhati ya moyo wangu. Na leo naomba nikufunze ama nisemezane nawe kupitia mtandao huu kuhusu matumizi ya ji. Matumizi ya ji ni sehemu mojawapo ya sarufi katika lugha ya Kiswahili. Na ji ni kiambishi ambacho kina matumizi mengi, lakini leo nitazungumzia matumizi mangapi? Manne peke yake. Matumizi ya kwanza ya ji, tunajua kwamba ji hutumika hasa katika ukubwa. Ndio tunasema kwamba nomino ikiwa katika hali ya ukubwa ngeli hubadilika na kuwa lia. Kwa mfano mtu ukubwa wake utakuwa ni jitu. Yai ukubwa wake utakuwa ni jiyai. Bahasha ukubwa wake utakuwa ni jibahasha. Kwa hivyo pale ji imepachikwa mwanzoni mwa nomino hiyo kuonyesha kwamba nomino sasa imebadilika na kuwa katika hali ya ukubwa. Nadhani pale tumepatana vizuri sana. Na ukubwa, matumizi mengine ya ji ni kuonyesha kurejelea nafsi katika sentensi. Kwa mfano utasikiliza, utapata kwamba katika sentensi ama unaposoma makala tofauti tofauti unapata sentensi, kwa mfano alijikata ama alijizungumzia kwa kina. Alijizungumzia kwa kina. Pale ji imetumika kurejelea nafsi ya mzungumzaji ama yule ambaye anasemwa ama yule ambaye anasemekana kwamba alikuwa anazungumza. Kwa hivyo alijikata. Nani alijikata? Yeye mwenyewe alijikata. Kwa hivyo nafsi pale inarejelea mtendaji katika sentensi hiyo. Alijikata. Ji pale imetumika kurejelea nafsi ya mtendaji, samahani. Ji pale imetumika kurejelea nafsi ya mtendaji. Alafu kuna matumizi mengine ya ji. Kwa mfano tunaweza sema neno mchezaji, mwimbaji, mkimbiaji. Pale ji imetumika kuonyesha mtendaji. Hata jinsi ambavyo neno lenyewe linatamkika, mtendaji. Ji pale kuonyesha mtendaji, mwimbaji, mkimbiaji, msikilizaji. Ji imetumika kuonyesha pale mtendaji. Na kutokana na mtendaji tunapata utendaji. Kwa mfano, kutokana na neno mchezaji tunapata neno uchezaji. Hivyo pale ji itakuwa imetumika kuonyesha nini? Utendaji. Na utendaji ni sana kusema hali, hali. Kwa hivyo unapata kwa mfano swali unaulizwa uchezaji wake ni mzuri, unaulizwa eleza matumizi ya ji. Ji pale itakuwa imetumika kuonyesha utendaji au hali. Asante sana kwa kunisikiliza. Panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu utakutana tena na kutakia kila laheri, hasa katika siku hii kunradhi, naomba radhi sana, katika siku hii ya Madaraka ambapo Wakenya ama raia ama wapenzi wa Kenya wanasherehekea Madaraka ama siku kuu ya Madaraka. Kwetu Tanzania sijui leo tunasherehekea nini, lakini nawatakia kila la heri. Panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu utakutana tena.